أرحم الرحماء ما لي حيلة إلا الرجوع إليك يا رباه. أنا قد أسأت وأنت رب غافر، غوثاه مما قد طرى غوثاه. يا أرحم الرحماء ما لي.
Maji popote pale ambapo unatuangalia, natumai hujambo na ni mzima wa afya ukiendelea kufuatilia kipindi hiki cha Jitambue, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kujitambua wewe, lakini vile vile kuweza kumsaidia mwenzako kuweza kujitambua. Takribani dakika 30 tunazitumia kuweza kuzungumza, mimi pamoja na TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu hapa nchini Tanzania, tukijaribu kujadili masuala mbalimbali katika fani hii ya afya, lakini vile vile tukitazama pia katika swala zima la utafiti. TR Msigwa ni mtafiti na ndiye ambaye alifanya utafiti huo, baadaye akagundua au akavumbua dawa hii ya 4A9 ambayo hivi sasa imefanya mapinduzi makubwa katika taifa la Tanzania, lakini hata katika mataifa mengine ambayo si Tanzania au wala hayapo katika bara la Afrika. Jina langu ni Abubakar Harith, kama alivyokujiwa TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu nchini Tanzania, ndio nakuwa naye katika mazungumzo haya na kuomba ushirikiano kwa dhati kuanzia hivi sasa hadi pale tamati ya kipindi hiki. Karibu sana.
Naam.
Na Msigwa, leo tuanzie katika suala zima hili la mafuta. Kiwiliwili changu kina mafuta mengi sana na nimeshathibitisha kwa daktari kwamba kina mafuta mengi sana. Sa yeye akanishauri kwamba nianze kwanza kutumia pengine maji ya moto vuguvugu, lakini nikakutana na TR Msigwa ghafla kabla sijaanza kutumia maji hayo. Je, nawe kunadhani kwa ushauri huo unakubaliana nao au lazima tu basi moja kwa moja aende kutumia dawa ya 4A9 au anaweza kutumia maji hayo ya moto au ya vuguvugu halafu akahamia kwenye 4A9 au vyote kwa pamoja?
Kwanza sisi hatupingi ushauri wa mtu, wala hatupo kwa sababu ya kuwakanusha watu au kuwaponda watu walioyafanya. Sisi tupo kuzungumzia kile tulichokifanya sisi ambacho kimeleta mapinduzi makubwa nje ya Tanzania, na tumejaribu kwenda taratibu Tanzania kuepuka mivutano isiyokuwa ya msingi, kwa sababu ndoto yetu ilikuwa pana zaidi. Ndio maana tunaendelea kufikia katika malengo tunayokusudia. Kwa hiyo utengenezaji wa 4A9 ulikuwa unalenga kutatua matatizo ya bara la Afrika, si Tanzania peke yake. Ndio maana tulipeleka Zambia, ndio maana tumepeleka Malawi, ndio maana tumepeleka Omani, ndio maana tumepeleka Dubai, ndio maana tumepeleka Burundi, tumepeleka Rwanda. Tanzania kuna mengi ambayo kwa kweli hayana msingi wowote. Lakini tukaona kwa nini tunavutana, kwa nini tunapoteza muda, kwa nini tusiendi sehemu nyingine na tukafanya mambo mengine na kila kitu kikaenda. Ndio maana tulitoka hatua moja tukaenda hatua nyingine. Kwa hiyo tafsiri yake, hatupingi na hatudharau mawazo ya Mtanzania yoyote, daktari yoyote, mtafiti yoyote, ila tunaielezea vizuri zaidi njia tuliyoitengeneza ili wengine wapite, tukidhani njia yetu ni salama zaidi kuliko njia wanazopita. Na hichi kinaungwa mkono na wale wanaokuja sasa kwenye barabara yetu, wanasema wanatembea kwa umakini zaidi, hawachoki na wanafika kule walipotaka kwenda bila matatizo yote. Kwa maana njia huko walipotoka walikuwa wanapata matatizo, hali zao haziendi vizuri na dawa wanatumia, lakini hakuna kitu chochote cha maana kinachokwenda. Lakini sasa hivi wanaendelea vizuri kwa sababu kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo Mtanzania wa aina yoyote na kauli yote anaweza akazungumza, sisi hatushughuliki nayo kwa sababu si lengo letu. Lengo letu ni kuionyesha Afrika kama wanaweza kujikwamua wenyewe bila kutegemea wengine, na ndiyo maana tuko hapa tulipo. Lakini tungekaa tunaiga na kutizama mitazamo mingine, situngefika hapa tulipo. Hili ndo jambo lenyewe jinsi lilivyo. Kwa hiyo mtu akisema anywe maji ya moto, anywe nini, wala hatumkatazi. Lakini akija kwetu tutampa maelezo yetu kutokana na kesi hiyo hiyo. 1, 2, 3. Kama unahitaji kwenda katika chombo hichi fanya 1, 2, 3. Kwa hiyo akifanya hivyo anafanikiwa, anaendelea na shughuli zake.
Naam.
Naam.
Katika hatua hiyo, hivyo ndivyo ilivyo kama ulivyoweza kutueleza. Kwa hivyo unaweza kubaliana kwa sababu ni njia moja ambayo huenda mtu akafanikiwa kwa urahisi zaidi. Chera Msigwa, kama sikosei ni miaka karibu 20 hivi sasa tangu 4A9 ianze iwe sokoni kama sikosei, na imani kwamba wakati unaanzisha bila shaka kulitokezea mawili matatu katika hapo, unaweza kutuambia kwamba labda kipi kiliwahi kujitokeza na ikaiathiri 4A9 katika hatua ya kwanza wakati inazalishwa, lakini baadaye ndipo pakafanya marekebisho na ikawa salama hadi hivi sasa.
Kwa kweli hatujaona tatizo lolote tokea tuanze, ila tunawashukuru wazee waliokuwa wanatushauri, walituambia twende taratibu. Ngoma inaovuma kwa haraka kupasuka kwake ni kazi rahisi, lakini ukianza taratibu utakwenda utafika salama. Kwa hiyo tunawashukuru sana wazee na marafiki zetu wale ambao waliotusaidia zaidi. Leo sasa tunakwenda salama zaidi. Kwa mfano, nchi ikishasema dawa yako ni salama, tafsiri yake ni uko vizuri zaidi, kwa maana mtu yoyote anaweza akatumia na akaendelea kunufaika bila tatizo lolote na akafikia katika lengo ambalo yeye anakusudia. Kwa hiyo hilo jambo kwetu lina faraja sana. Alafu la pili, hatuna sababu ya kukumbuka tulipotoka, hata kama tukikumbuka inatuumiza zaidi, lakini sasa ndio ndugu zako walivyo, kwa sababu vyovyote tutakavyofanya Watanzania ndio ndugu zako tu, kwa sababu Waswahili wasema kizuri cha mwenzako kibaya chako. Lakini Waafrika tungekuwa na mtazamo mpana, sisi sasa hivi tungekuwa mbali sana, lakini kwa sababu tumeshajua kuwa kuna watu hawapendi kutoa fursa kwa sababu ya ubinafsi, kwa sababu ya kuona mtu huyu akipata fursa anaweza akawa hivi hivi. Kwa hiyo sasa umeshajua hilo, unaumia nini? Unajipanga kutokana na nafasi uliokuwepo, unakwenda mpaka utafikia sehemu sasa utakwenda vizuri zaidi na utafika katika sehemu ambayo wewe unakusudia kufika.
Naam. Sasa katika hatua zetu hizi ambazo tunazifuata katika 4A9 ambayo imeonekana sasa kama tulivyosema katika vipindi vilivyopita imekamata nafasi kubwa sana katika taifa la Tanzania na hata katika mataifa mengine kutokana na hali halisi jinsi ilivyo. Inaonekana wazi sasa watu wameanza kukubaliana na hili na wala halina ubishi kwa sababu ya mengi uliyoyasema, lakini si hayo tu kwa kuyasema kwenye mdomo, hata kwenye YouTube nadhani uthibitisho huu upo kwa sababu wameonekana watu wa namna hiyo. Lakini TR Msigwa, inawezekana mimi na utashi wangu tu mwenyewe binafsi nikaamua tu sasa 4A9 sikubali kwa utashi wangu mimi mwenyewe binafsi tu, na inaonekana kwamba mimi naweza nikawa na ushawishi mkubwa sana kwa watu wengine, nikaanza nafasi sasa moja baada ya nyingine kwamba watu 4A9 haina hiki, haina hiki, haina hiki, na baadaye wale watu wakanikubali katika hilo. Kwako haina athari yoyote?
Haina athari yoyote na haitokuwa na athari yoyote, kwa sababu wale unawashawishi unawahamasisha wakubali kitu ambacho hawajakifanyia tafiti. Kwa lugha nyingine itakuwa ni akili kuambiwa, na unapomdanganya mtu mwenye akili timamu, maana yake umemdharau. Sasa utapomdharau Mtanzania mwenzako, ipo siku atapogundua kama wewe ulimdharau, atakuwa ni adui yako, kwa sababu hatokuamini tena. Kwanza unaweza ukadhani unafanikiwa kuwashawishi watu wasitumie 4A9, lakini yule ni binadamu, iko siku anaweza akaugua yeye au akaugua ndugu yake, akaamua kwenda kununua 4A9 akapata mafanikio, atakulaumu zaidi, kwa sababu kipindi chote kile ambacho yeye alikuwa na kuamini wewe, huenda sasa angekuwa anafanya kazi nyingine. Kwa hiyo utakuwa umemchelewesha kufikia katika lengo alilotaka kufika mapema, wewe umemchelewesha. Kwa hiyo jambo lolote la uongo halina faida, lakini sio halina faida tu, lina mwisho. Sasa mwisho wa uongo ni kuaibika wewe uliotengeneza uongo ule. Utasema 4A9 haifai, lakini kuna watu zaidi ya 100 wamenufaika na 4A9, watakwambia wewe ni mwongo. Pale Mgeta kuna mzee mmoja aliulizwa swali kama hili ulioniuliza mimi, ambaye ni Msukuma, yeye anauza vitu vya dukani. Akasema mimi nitapingana na kila mtu anayepinga 4A9, na yeye yupo kwenye YouTube. Kwa nini? Akasema tulivyotoka na Wasukuma wenzangu waliofanikiwa Kwenye ukulima mpunga kule, na kila mwezi tunanunua 49 kwa kusambaza kwa wasukuma wenzetu, na watu walikuwa na matatizo makubwa. Sasa hivi hali zao ni nzuri na wanachapa jembe na wanaendelea vizuri. Vipi leo unaambia 49 haifai? Utakuwa hukuitumia vizuri au hukuwa na nia njema na 49, au umeibiwa, umepewa dawa sio 49. Sasa unapofanya kazi nzuri kwenye jamii, jamii inakuwa ni nguzo yako. Kwenye mamba kenge hawakosi, lakini kenge ni kenge tu na mamba atabaki kuwa mamba hata kama wanataka kufanana. Maana yake uongo au porojo zile tunazozipanda watu wanaweza wakazisikia, iko siku akazipuuza. Utajikuta umefanya kazi kubwa, kwanza utakuwa umepata madhambi mengi kusema uongo, lakini vile vile umepata dhambi ya kufanya vitu kumuhasidi mtu bila sababu yoyote, lakini vile vile wale watu waliowadanganya watakudharau kwa sababu ukweli una mwisho, uongo una mwisho. Kwa hiyo niliwahi kusema vipindi vilivyopita, kuna kijana mmoja alikuja akamnunulia dawa mzazi wake, thamani ya Tanzania kama 300,000. Mzazi wake akatumia dawa ile wiki moja, alafu yeye akalalamika mzazi wake hakutumia dawa. Sasa mtu kesi kama hii sisi inatugusa wapi? Umesikia wajibu wa 49, umeambiwa bei, umeenda kununua. Baada ya kununua umetumia chupa moja, zingine umekataa kutumia. Kosa hapa linakuwa la nani? Kosa la aliyekuuzia, kosa la yule uliokataa kununua kutumia, na lengo la kununua ili utumie. Ndio maana tunasema hatujaona mtu aliyotengeneza hoja, tumeona watu walioropoka na waliokuwa na chuki binafsi, na watu wengine tuliowaona, kwa nini dawa moja inatibu magonjwa 10? Sasa tafsiri yake nini? Haiwezekani. Kama haiwezekani kwako, kwa nini mwingine isiwezekani? Sasa tunaona ni watu ambao uwezo wa kutengeneza hoja madhubuti hawana. Tunaona hawa ni watu ambao wana vitu rohoni kwa sababu ya wivu ya kuona mtu fulani ana uwezo fulani, lakini hoja ya msingi hatujapata. Ndio maana tunasema Mungu akitufikisha Januari, tuna kila sababu sasa ya kutoka kifua mbele na kufanya kazi kwa kasi zaidi, na tupunguze kusema, tuoneshe vigezo zaidi. Mtu wa sukari tumuoneshe mtu wa sukari, azungumze mwenyewe kabla hajatumia dawa yetu, alikuwa anasumbuliwa na nini, sukari hiyo ilimpata mwaka gani, ilikuwa inaongezeka ngapi, madhara yapi, hatua zipi alizichukua katika hospitali ambazo wao wanaamini ni za kisasa zaidi. Baada ya kukata tamaa, alivyoanza safari ya 49 kitu gani alipata? Jamii imsikie muhusika. Tutalianza hili takriban miezi miwili kutembea katika kila kona ambayo tunaamini tulifika. Tuendelee kukusanya ushuhuda huo na ushuhuda huo uruke moja kwa moja watu wauone. Sasa mtu mwenye akili atapima. Kuna uongo wa kukusanya wilaya nzima, wilaya ya pili, wilaya ya tatu, wilaya ya nne, kuweka mambo haya yote hadharani ili watu waone, na wakishaona watajifunza. Ile akili ya kudumaa ya kusema dawa moja haiwezi kutibu magonjwa manne matano itamuondoka, kumbe inawezekana. Mungu kila mtu kampa upeo wake wa kufikiri. Kuna mtu ana uwezo wa kuogelea kwa kupiga mbizi zaidi kuliko kuogelea akiwa kifua juu. Kila mtu ana uwezo wake katika bahari hii ambayo tunakwenda nayo ya taaluma. Sasa pale ulipofikia wewe, usishangai mtu akakupita kwa spidi kubwa ukasema yule bwana haiwezekani, kuna muujiza tu. Hapana, anatafakari, anajifunza, anachukua hatua. Kwa na wewe lazima ujifunze, uchukue hatua. Usipoteze muda mwingi wa kulalamika na kujiuliza badala ya kuchukua hatua. Utaendelea kubaki nyuma kila siku kwa sababu wewe ni hodari wa kulalamika, hodari wa kusema, lakini sio hodari wa kujifunza na kuchukua hatua. Ili ni tatizo kubwa sana Tanzania. Muda mwingi wa vijana wa Tanzania wanaolalamika hawana kazi, hawana ajira, wangekuwa wanatumia muda huo kujipanga kidogo kidogo, wangefika wanapotaka kwenda. Huwezi kujiuliza, hakuna swala anaozeeka kwenye kundi la simba. Haiwezekani, lazima atakuwepo tu.
Simba anamuinda, lakini yeye anajilinda na anafikia sehemu anazeeka, wakati mwingine anakufa bila kuuawa. Lakini ukisema unakaa tu unatarajia tu uwezeshwe, unaweza ukajikuta unamaliza nusu ya umri wako hakuna mafanikio yote umepata. Hatimaye unakwenda kuvuta unga, hatimaye unakwenda kula mirungi, hatimaye unakwenda kuvuta bangi. Kwa sababu sasa huna namna nyingine, kwa sababu ulitarajia upewe na hakuna wa kukupa.
Naam. Sasa Msigwa, tumalizie hili swala moja alafu tuende mapumziko, baadaye tutakuja kuzungumza mengi zaidi. Iwapo kuna mtu atakuja kuzalisha naye dawa nyingine ambayo huenda labda ikawa kama ina uwezo kama 4A9 au zaidi ya 4A9, tafsiri yake ni ipi? Kwamba je, utafunga 4A9 ufanye utafiti mwingine ili uzalishe nyingine, au hii hii itaendelea kubakia sokoni?
Huo utakuwa ni ishara ya uzezeta, kwa sababu anaweza ikaja dawa kama 4A9 au ikawa zaidi ya 4A9. Si hatuwezi kurudi nyuma na wala hatuwezi kuogopa shambulizi lolote ile. Mpiganaji madhubuti huwa anasikia mlio wa silaha inayompiga. Akiona ni silaha kali zaidi, utafuta kali nyingine zaidi. Lakini kama unapoona silaha ile mlio wake ni wa kawaida, unaendelea kushambulia tu. Haina maana silaha ile kama ni madhubuti zaidi tuanze kujifunza tofauti, hatuna sababu. Tunaweza tukamkwepa akaendelea. Sasa je, anaweza akaendelea kwa hivyo hivyo au naye anaweza akaanguka? Sisi tuna namna yetu ya kuweza kusema tunafika salama kwa kila hatua tunayoichukua. Kwa hiyo hatutokuwa na hofu. Dawa ziko nyingi sana. Kila taifa linatoa dawa zake, kila nchi inafanya hivi. Watu hawalali usiku, ni kama mnalala inakuwa vizuri zaidi, lakini kuna watu wanalala masaa mawili tu. Anakaa kwenye makompyuta, anakaa kwenye mahesabu, anajaribu kutafuta, anajaribu kutengeneza ili kuendana na soko lilivyo na hali ya dunia jinsi inavyobadilika. Sisi tunaamini kama hatutakuwa kwanza tutakuwa wa pili au watatu, lakini tutaleta changamoto kubwa kwa wasomi na wataamini kuwa 4A9 inakuja kuwafundisha vitu vingi ambavyo wao bado hawajavifanya.
Naam, nikushukuru sana, tarudi kwako baada ya dakika chache.
Asante.
Mtazamaji, twende mapumziko mafupi. Baada ya muda huo mfupi tutarejea tena kwa TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu nchini Tanzania, ili kuzungumza na kumaliza katika sehemu yetu ya pili kwenye kipindi hiki cha Jitambue. Takriban dakika 30 tunazitumia katika mazungumzo haya, na kuomba usiondoke hapo ulipo tafadhali.